بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika suala la 125, yale ambayo ni haramu kufanyika makaburini. Mambo sita aliyoyaorodhesha Sheikh rahimahullahu ta'ala. Tukataja hadithi mbili na tukataja maneno mazuri ya al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala akisherehesha hadithi ya tatu ambayo ni hadithi ya Abu al-Hayyaj al-Asadi rahimahullahu ta'ala, na tuliishilia katika maneno ya al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala aliposema: wa ayu musibatin yusabu biha almuslimuna ta'dilu hadhihi almusiba, wa ayu munkarin yajibu inkaruhu in lam yakun inkaru hadha ash-shirki wajiba, laqad asma'ta law nadayta hayya walakin la hayata liman tunadi, ولو نارا نفخت بها أضاءت ولكن أنت تنفخ في رمادي. Tulishilia hapo. قال شيخنا الإمام حسنة الأيام مفتي ديار الشام بل عالم ديار الإسلام الشيخ أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، أنا سمع قلت، نمسيما مني، وللشوكاني رحمه الله تعالى رسالة لطيفة نافعة في هذا الباب أسماها شرح الصدور في تحريم رفع القبور. نأنايو الإمام الشوكاني رسالة لطيفة نزوري نافعة يعني منفع في هذا الباب katika mas'ala haya. Mas'ala gani? Mas'ala ya kuyajengea makaburi. Asmaha, ameiita risala hiyo Sharh as-Suduri fi tahrimi raf'i al-qubur, matbu'a fi al-majmu'ati al-muniriyah, imechapishwa katika majmua hiyo, jildi ya kwanza sahifa 62 mpaka 76. Na wameihakiki wengi hii risala, katika hao ni Sheikh Hamid Al-Fiqi. Hamid Al-Fiqi ameifanyia tahqiqi hii risala. Ni risala tulisema inapatikana madukani. Mimi niliwahi kuinunua dukani kwa Abu Suhail zamani kidogo, lakini hupatikana katika maduka ya vitabu hapa Dar es Salaam. Arabi, hadithi ya nne katika hadithi ambazo huharamisha yale masail tuliyoyaona kufanyika makaburini. Arabi, ya nne, an Thumamata ibn Shufay, kutoka kwa Thumama ibn Shufay rahimahullah, qala, amesema kharajna ma'a Fadala ibn Ubaid ila ardi Rum, tulitoka sambamba na sahaba Fadala ibn Ubaid radhiyallahu anhu Ila ardhi Rumi, kuelekea katika ardhi ya Warumi. Wakana amilan li Muawiyah ala ad-darbi, na alikuwa yeye ni amil wa Muawiya, mtumishi wa Muawiya katika miji fulani, kwamba yeye ndiye msimamizi wa mahala hapo. Ala darbi, katika mji uitwao ad-Darbi. Na darbi hii iko Saudia kwa sasa, kusini magharibi, iko kusini magharibi ya Saudia, katika mantika ya Jazan. Ad-Darbi ni mji, ihda muhafadhat mantiqati Jazan, inaitwa Ad-Darb, na huenda jina hilo la tangu zamani ndilo mpaka jina la sasa hivi Darb. Wa fi riwaya, na katika riwaya anasema Thumama, ghazauna ardha Rum, tulikwenda kivita katika ardhi ya Warumi. Wa ala dhalika aljaysh, na katika jeshi hilo alikuwepo Fadala ibn Ubaid al-Ansari radhiyallahu anhu. Fa usiba ibn ammi, akasubiwa mtoto wa ami yetu akauawa. Birudis, katika mji uitwao Rudis. Rudisa ni jazira maarufa fi al-bahr al-abyad al-mutawassit janub gharb Turkiya. Ni mji huo au ni jazira mithili ya kisiwa maarufu katika bahari al-abyad al-mutawassit kaskazini magharibi mwa Turkiya. Fasalla alayhi Fadala, akamsalia Fadala akamsalia huyo mtoto wa ami yetu. Waqama ala hufratihi, na akasimama juu ya kaburi lake, hata warahu, mpaka akamstiri akamweka ndani. Falamma sawaina alayhi hufratahu, falamma sawaina alayhi hufratahu, yani tulipomwagia kifusi katika kaburi lake hilo, qala, alisema Fadala, akhifu anhu, akhifu anhu, mpunguzieni huo mchanga mnaoingiza katika kaburi. Wa fi riwayati al-ukhra khaffifu anhu, na katika riwaya nyingine aliwaambia Fadala, khaffifu anhu, mkhafifishieni, yani msikithirishe kukusanya mchanga mkaweka juu ya kaburi lake mpaka likawa kubwa, msifanye hivyo. Fa inna rasulallah, kwani hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kana yaamuruna bitaswiyati alquburi, alikuwa akituamrisha kuyaweka sawa makaburi, kuyasawazisha makaburi. Kwa maana kuyasawazisha makaburi kwa makadirio yanayotakikana kisharia, laisa taswiya kamila, sio kusambaratisha ikawa kaburi mithili ya ardhi haitambulikani wala haina alama yoyote, bali ni kubakia katika miqdari na makadirio yale yanayotakikana kisharia ya shibri moja. Akhrajahu Ahmad بالروايتين وإسناده حسن، وابن أبي شيبة بالرواية الأخرى. ورواه مسلم وأبو داود والنسائي والبيهقي من طريق أخرى عن ثمامة نحوه أخصر منه. وهو رواية لأحمد، ولفظها عنده، نلفظ yake kwake Ahmad Sami'tu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema sawu quburakum bil ardi, yasawazisheni makaburi yenu yawe sawa na ardhi. Hii ndiyo lafzi ya Imam Ahmad. Wa fi sanadihi Ibn Lahi'a, lakin katika sanadi ya hii hadith yuko Abdullah ibn Lahi'a wa huwa sayyi'ul hifdhi, naye ana hifdhi mbovu, alibadilika mwishoni mwa umri wake rahimahullah. Walahu turuqun wa alfadhun, na bado hadithi hii ina njia nyingine na lafdhi nyingine. Fi Mu'jam at-Tabarani al-Kabir, katika Mu'jam wa al-Imam at-Tabarani al-Kabir. Wa hadithi hii haikusihi. Wa amma al-hadith al-mashhur ala al-alsinati, ama ile hadithi iliyoshuhurika katika ndimi za watu bilafdhi, inayotajwa kwa lafdhi hii khairul quburi dawarisu, khairul quburi dawarisu, bora ya makaburi ni yale yaliyofutika, bora ya makaburi ni yale yaliyofutika athari yake, ikawa halionekani kaburi, ikawa sawa na ardhi. Ama hii hadithi iliyoshuhurika katika ndimi kwa lafdhi khairul quburi dawarisu, bora ya makaburi ni yale yaliyofutika. Darasa darsan wa durusa afa wa dhahaba atharuhu, imeondoka athari yake, haionekani. Dawaris. Fala asla lahu fi shay'in min kutubi sunna, hadithi hiyo haina asli katika kitabu chochote miongoni mwa vitabu vya sunna. Wa huwa bidhahirihi munkarun, nayo hii hadith kwa dhahiri yake ni munkar, mbovu, haina asli. Kwa nini? Lianna alqabra la yanbaghi an yudrasa, imeandikwa hivyo, an yadrusa, sawa sawa. Lianna alqabra, kwa sababu kaburi, la yanbaghi an yadrusa, halitakikani kaburi hilo iondoke athari yake, lipotee. An yadrusa, lipotee. Bal yanbaghi an yadhalla dhahira, bali yatakikana kaburi liwe wazi, dhahira, liko juu, marfu'an, limeinuliwa, anil ardi, kutoka katika ardhi, qadra shibrin, kwa makadirio ya shibri moja, liinuke shibri moja kutoka ardhini. Hivi ndivyo ambalo hutakikana kaburi liwe, kama sabaka, kama ilivyokwisha kutangulia huko nyuma. Kwa nini liwe hivyo? Liyurafa, ili litambulikane, fayusana, lihifadhiwe, wala yuhan, wala lisidhalilishwe, wayuzara, na ili lifanyiwe ziara, litembelewe, wala yuhjar, wala lisihamwe na kutengwa, kama alivyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam jiwe katika kaburi la Uthman bin Maz'un. Lengo lake alikusudia lile kaburi na alijue kwa lengo la aje amwombee dua, aje amsalimie. Kwa hiyo likipotea kabisa, haya malengo hayatopatikana. Ndio maana wakasema kama mchanga umefutika kabisa, basi hakuna ubaya kutafuta mchanga mwingine ukauweka pale juu, lengo liendelee kutambulikana lile kaburi kwa makadirio yale yale, urefu wake kutoka ardhini usizidi shibra, shibri moja. Dhahiri eh? Qala rahimahullah, thumma inna adh-dhahira min hadithi Fadala, kisha ambalo la dhihiri katika hadithi ya Fadala bin Ubaid aliposema kana yaamuruna bitaswiyati alquburi taswiyatuha bil ardi, dhahiri ya haya maneno ni kwamba yasawazishwe makaburi yawe sawa na ardhi, bihaithu la turfa'u itlaqan, Kwa namna ambayo hayatoinuliwa makaburi hayo itlaqan, jumla, moja kwa moja. Wa hadha adh-dhahiru ghairu muradin qat'a, na dhahiri hii ambayo hudhihiri katika haya maneno ghairu muradin, sio inayokusudiwa, qat'a, kwa kukata kauli kabisa bila shaka. Bidalili anna sunnata arrafu qadra shibrin, kwa dalili kwamba sunna liinuliwe kaburi kwa makadirio ya shibri moja, kama marrat al-isharatu ilayhi sabiqa, kama ilivyotangulia ishara ya hilo hivi punde. Kwa hiyo dhahiri ya hadithi ya Fadala, kana yaamuruna bitaswiyati alqubur, inadhihirisha hii kauli kwamba yatakikana makaburi yawe sawa na ardhi. Dhahiri ya haya maneno, na dhahiri yake sio muradi. Wayuaidu hadha min alhadithi nafsihi, wayuaidu hadha, na lile ambalo hulitilia nguvu hili, au lile ambalo hutilia nguvu lile ambalo hutilia nguvu muono huu, min alhadithi nafsi, kutoka katika hadithi yenyewe, qaulu Fadala, ni ile kauli ya Fadala aliposema khaffifu ay at-turaba. Kwa lau ingelikuwa kusudio ni taswiyatul quburi kwa namna kwamba la turfa'u itlaqan, asingelisema khaffifu. Kusema kwake khaffifu ni dalili ya wazi kwamba hakuamrisha uondolewe mchanga wote mpaka kaburi likawa limekosa mwinuko wake, la. Kwa hiyo hadithi yenyewe kuna sehemu kutilia nguvu huu msimamo wa kusema kwamba dhahiri ya hadith sio muradi. Tunaelewana hapo? Wayuaidu hadha min alhadithi nafsi, na hulitilia nguvu hili katika hadithi yenyewe, qaulu Fadala, ile kauli ya Fadala aliposema khaffifu ay at-turaba, ukhafifisheni mchanga. Hakusema azilu, uondoweni mchanga wote. Falam ya'mur biizalati at-turabi anhu bilkulliyah, hakuamrisha uondolewe mchanga wote kwa ujumla, bali amesema ukhafifishwe, kwa maana ubaki makadirio ya shibri moja. Wabihadha fassarahu alulama, na hivi ndivyo walivyolifasiri hili wanawazuoni wetu wa Kiislamu. Rejea kwenye kitabu Al-Mirqa, Mirqatul Mafatih ya al-Imam Mulla Ali al-Qari rahimahullah, jild wa pili, sahifa ya 372, hadithi ya 4 hiyo. Al-khamisu, hadithi ya 5. Qala Muawiya radhiyallahu anhu, amesema Muawiya, inna taswiyata al-quburi min as-sunnah وقد رفعت اليهود والنصارى فلا تشبهوا بهما، فلا تشبهوا بهما. أصل yake la tatashabbahu, ikaondolewa ihda ta'aini takhfifa. Inna taswiyata alquburi min as-sunnah, hakika katika kusawazisha makaburi, au hakika suala la kuyasawazisha makaburi ni katika sunna. Waqad rafa'at al-yahud wan-nasara, na kwa hakika mayahudi na manasara wao waliyainua makaburi yao. Fala tashabbahu bihima, hivyo msijifananishe nao wawili hao. Rawahu at-Tabarani, ameipokea hii al-Imam Abu al-Qasim at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, wa isnaduhu sahih, na isnadi yake ni sahihi. Qala fi al-Majma', amesema katika al-Majma' az-Zawaid, wa rijaluhu rijalu sahih, na wapokezi wake ni wapokezi wa sahih. Na Sheikh akainyamazia kwa maana amewafiq kwamba rijaluhu rijalu sahih na alhadith bado isnaduhu sahih. Ingekuwa kinyume na hayo angesema Sheikh Albani rahimahullah